Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, Watanzania wekezeni Msumbiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaungwa mkono tozo, wafanyabiashara wasomi waeleza umuhimu kimaendeleo, Vodacom yasema kuzipunguza ni kusaidia wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 20 kufikisha maji bandari ya Kwala. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yapata bilioni 35 kuokoa wajawazito. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali kuchangia bilioni 2.3 Global Fund. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kijana adakwa na kilo 155 za bangi kwenye RAV4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Huku gazeti Habari Leo likiandika wabunge 9 EALA wapatikana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maswali tele kujinyonga mahabusu, ni matukio katika baadhi ya vituo vya polisi nchini. Wanaharakati wahoji inawezekanaje DCI afafanua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lugha Kiswahili chapewa kisogo bungeni, uchaguzi wa bunge EALA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mtoto mwenye umri wa miaka 15 aliolewa ajeruhiwa kwa kipigo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi yaua watu watatu kwa risasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika benki mitandao zipo tayari kujadili punguzo la makato. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT yalilaani bunge la Ulaya ni kwa azimio lake la kutaka kusitishwa ujenzi wa bomba la mafuta, yasema ni kuingilia mambo ya ndani ya Tanzania Uganda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Samia spika bunge la Msumbiji wateta. Habari katika ukurasa wa 4. Wadau wapewa mbinu mapendekezo sheria ya habari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Msukuma avunja mbavu wa bunge agetema umombo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mume amua mke amtumbukiza kisimani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni utafiti wa baini usugu ARV kwa wajawazito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mtuhumiwa wa utapeli afariki chini ya ulinzi akipata tiba. Habari katika ukurasa wa 3. Msukuma wavunja mbavu wa bunge wa Kiingereza. Habari katika ukurasa wa pili. Kampuni simu yaeleza magumu ya tozo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ACT Wazalendo yapinga azimio la EU bomba la mafuta. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Mayele afunguka watasonga mbele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni trilioni 360 za makinikia utata. Mpina aibana serikali bungeni kwa kupokea bilioni 700 tu badala ya matrilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ukatili unyama, apigwa na mumewe akining'inizwa mtini miguu juu, ni binti wa miaka 15 akituhumiwa kumwaga dawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uchaguzi CCM sarakasi tupu, wagombea wadaiwa kuanza rafu za rushwa kuchapana. Habari katika ukurasa wa 3. Bunge Afrika Mashariki wapatikana, Msukuma wavunja mbavu wenzake kwa Kiswanglish. Habari katika ukurasa wa 17. Yaliyomo gazeti ya Raia Mwema limeandika muswada sheria ya fedha wapita. Habari katika ukurasa wa pili. Wanaume watelekeza familia kwa njaa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema, muungana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru kweli daima Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM ya tamba kufutwa tozo hakutaathiri utekelezaji wa miradi makubwa yaliyofanywa na serikali kutokana na tozo ya anikwa. Dewji ataka elimu ulipaji kodi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika askari polisi ashikiliwa kwa kumiliki silaha kinyemela, adaiwa kughushi nyaraka na kuzisafirisha kwa ndege. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi atoa maagizo kwa mabalozi wapya. Habari katika ukurasa wa pili. Wachaguliwa bunge la Afrika Mashariki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Usiyojua kuhusu chuo cha uganga tiba asili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Shaka muungano ni ngao ya taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti Uhuru Ijumaa ya leo likiandika Dr. Shein ongoza kamati maalum CCM Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe limeandika Dr. Mwinyi awapa maelekezo mahususi mabalozi, awataka wakaitangaze nchi kuangalia fursa. Habari katika ukurasa wa pili. SMZ wawekezaji Mnemba kusaini mkataba mpya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ukiukwaji wa maadili uliofanywa Jambiani wakemewa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. WHO magonjwa yasiyoambukiza husababisha 74% ya vifo duniani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nadra Hasanu mchano waibuka kidedea uchaguzi EALA. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM yataka viongozi wa majimbo kushiriki kwenye miradi ya maendeleo. Mahakama ya haidi kutoa nauli kwa mashahidi. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Zanzibar Leo linanipa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika e bwana sasa du wa Brazil Singida waibuka mastaa wafunguka yote. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mayele BM33 wakiwasha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kipa Zalane abaki Bongo, habari katika ukurasa wa 3. Simba wapewa akili mpya Angola, habari katika ukurasa wa 3. Hersi atoa siri Yanga Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi mpya ya Msala, Mayai avunja ukimya, Minziro kuna tatizo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maisha ya England yatakavyokuwa kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Brazil aibukia Simba Sports Club ana rekodi za kibabe, mtaalamu wa pira biliani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Yanga waiapia Al Hilal, Mayele apania kuwatungua. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Diarra ashusha presha Yanga Sports Club, Mgunda huyu firi ni balaa, atafunga sana, ni baada ya kumsikia kocha Zoran alimkataa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Liverpool waombe radhi kumlinganisha Nunes na Haaland. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumaa ya leo. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Champion linakamilisha udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV Jumaa ya leo. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya kupitia hapa hapa Live TV.